Wanatheolojia wengi sana wanakubaliana kwamba Yesu alipokuja duniani alituona sisi wanadamu, alipotugundua tulivyo na thamani, yaani alipogundua kanisa lilivyo na thamani, akaenda akauza vyote. Tafasiri za wanatheolojia, akaenda akauza vyote mbinguni, heshima aliyokuwa nayo akaiacha, ile mwili wake wa utukufu akauacha, yani akaacha vitu vinono vyote vya mbinguni, ukuu wa mbinguni, hadhi ya mbinguni, heshima ya mbinguni, akashuka ili aje alinunue kanisa kwa damu yake pale msalabani. Amen. Haleluya. Na kweli tunajua Yesu kamwaga damu ya thamani, kwamba kitu chake pekee kwa kipindi hicho tungeona ile damu ilikuwa ya thamani sana, ikamwagika msalabani ili kulipata kanisa, na leo kanisa lipo. Kwa hiyo kwamba Yesu sasa katika mfano huu ni mtu. Kwa tafasiri hiyo Yesu ni mtu, lakini pia kwa tafasiri hiyo hiyo kanisa ndiyo hazina iliyofichika kwa tafasiri hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa tafasiri hiyo Yesu ndiye aliyegundua, akaficha hazina, akaenda akarudi, kanunua shamba lile lililostirika, ndani yake palikuwa na hazina, akalinunua kwa nani? Kwa yule aliyekuwa mkuu wa ulimwengu wakati ule, anamiliki watu wake, anaongoza katika dhambi, wanaishi katika maisha ya dhambi, kisha akawaokoa, akawaleta katika ufalme wake, na sasa limekuwa kanisa, kitu cha thamani sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaweza ikawa ni tafasiri ambayo wanatheolojia wengi wameitumia, na kila wakisoma hapa wanaliamini hivyo. Lakini panaweza pakawa na namna nyingine ya kuiangalia andiko hili. Haleluya, ambayo ndiyo nataka nikuletee mchana wa leo. Panaweza pakawa na namna nyingine ya kuchunguza andiko hili. Yesu mwenyewe ndiye hazina. Yesu wakati anatoa mfano huu anataka kuambia watu wajitabishe kutafuta ufalme wa mbinguni kwa gharama yoyote. Yesu wakati anafundisha fundisho hili anawaonya watu, ikikulazimu kuuza vyote ulivyo navyo ili uje upate ufalme wa mbinguni, fanya hivyo. Ingawa ufalme wa mbinguni haununuliwi, haupatikani kwa pesa, lakini anachomaanisha jitihada, akili, muda, nguvu uziwekeze katika kutafuta ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Nani hasa anahitaji ufalme? Anahitaji ufalme sio Mungu, anahitaji ufalme ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye anahitaji habari za ufalme na ufalme wake. Mambo ya ufalme anayehitaji ni mwanadamu. Anayetakiwa kuingia gharama ni mwanadamu mwenyewe. Haleluya. Mwanadamu ndiye anahitaji kuingia gharama za kuuza na kupoteza chochote alichonacho, apoteze maisha yake, hali yake ya kuishi alikokuzoea, alivyokuwa akienenda, tabia za aliyokuwa akiishi nazo, mienendo aliyokuwa akiishi nayo, mazungumzo aliyokuwa yakimfurahisha, maeneo yaliyokuwa yakimpa burudani, ayapoteze yote kwa sababu anataka kununua kitu cha thamani sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.